Umisionari, tutembee pamoja katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume.
Askofu Charles Kasonde, rais wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa Afrika Mashariki AMECEA, na askofu wa jimbo Katoliki la Solwezi nchini Zambia, hivi karibuni alitoa hotuba yake wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kwanza kabisa kati ya Umoja wa Mama wakuu wa Mashirika ya Kitawa Afrika Mashariki na Kati na wanachama watendaji wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa Afrika Mashariki mnamo tarehe 22 Novemba 2022 kwenye ukumbi wa nyumba ya masista wa misionari wa Donum Dei huko Karen nchini Kenya. Katika mkutano huo uliowavutia maaskofu na mama wakuu wa mashirika ya kitawa ya kike uliofanyika chini ya kauli mbiu kusafiri pamoja na katika roho ya sinodi katika kuitikia utume wa kanisa katika eneo la AMECEA, ambapo Askofu Kasonde alisema, tuligundua kuwa wanawake watawa ni kikundi kilichounganishwa na katika mabaraza yetu yote inafaa sana, tunashukuru sana. Aidha alisema mkutano huo uliitishwa kwa lengo la kutembea pamoja kama ilivyotangazwa katika mchakato wa safari ya kisinodi. Ilikuwa na lengo la kutambua kazi ya washiriki mbalimbali wa kanisa ambalo linajumuisha maaskofu, watawa, wanaume, wanawake na walei. Kwa njia hiyo, Askofu Kasonde alisema kuna wito wa udugu unaokaribia kufa, lakini haupaswi kuruhusu jambo hili litokee. Tunahitaji kutafuta njia ya kuunga mkono uhusiano wa udugu kuanzia watawa wa kike na kiume na makuhani, ili kwamba jambo lolote linalozuia safari yetu ya pamoja lishughulikiwe kwa wakati ufahao. Makuhani hasa wanaotumiwa kwa urahisi katika ukuhani, lakini tunataka kujitokeza na kutekeleza wajibu wao na kuiga wanawake waliowekwa wakfu katika kanisa letu. Ni ushirikiano huu ambao tunataka kuutumia katika safari hii ya mshikamano, alisisitiza Askofu Kasonde. Akiendelea katika hotuba yake, Askofu Kasonde alielezea kuhusu walei kanisani na kuwapongeza mashirika ya wanawake kwa kuwa imara sana katika mabaraza ya maaskofu. Aliwataka kwa maana hiyo wanaume waliobaki nyuma nao wajitokeze kutekeleza haki na wajibu wao. Alisema kwamba katika baadhi ya mabaraza na majimbo wanafanya vizuri, lakini bado kuna mengi ambayo yanapaswa kufanywa. Askofu alisema kama familia ya Mungu kuna haja ya kuwatambua wanachama mbalimbali na kutathimini jinsi wanavyofanya kazi na kusisitiza kuwa wataendelea kushawishi juhudi hizi za uinjilishaji kupitia wanachama mbalimbali. Katika mkutano huo pia uliwekwa maanani kujadili swala la watoto wa chama kiitwacho Shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu katika idadi ya mabaraza na majimbo, parokia, vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 25 ambao wana shughuli nyingi na wale waliokuwa katika mabano kati ya miaka 26 hadi 35 ambao ni vijana wakubwa na ambao wanakwenda mbali katika shughuli nyingi za kikanisa. Kujumuika kwa uongozi wa vyama viwili katika mchakato wa safari ya kisinodi ni kutambua uhusiano wao mbele ya Mungu na pia karama ambazo Mungu ametoa kwa kila mwili ili waweze kusonga mbele pamoja. Askofu Kasonde aidha alitambua na kutathimini juhudi za mfuko wa Hilton ambao umetoa matumaini makubwa kwa umoja wa mashirika ya kitawa kwa Afrika Mashariki na Kati, ACWECA na AMECEA. Mfuko huo umeelimisha watawa wengi na kuongezeka kwa idadi ya wahitimu. Kwa maana hiyo, alisema elimu ni nguvu na njia ya uhakika ya ukombozi, kuhamasisha maisha ya binadamu na michango ya kweli katika maisha ya kitawa na kanisa. Hilton Foundation imewawezesha kufanikisha kile wanachokifanya na kwa sababu hiyo wanataka kuwatambua na kuwashukuru, alisisitiza Askofu Kasonde, na kuwahimiza mama wakuu wa mashirika waliokuwa kwenye mkutano huo wakiwakilisha wengine kuhakikisha waendelee kutoa huduma kwa masista kadhaa ili waweze kusomesha chini ya mpango wa elimu na kupata elimu ya juu, kwa sababu kwa kuelimisha mmojawapo ni kuelimisha shirika zima, alisisitiza Askofu Kasonde. Alisisitiza kwamba katika mchakato wa sinodi Baba Mtakatifu Francisco aliandaa programu kuanzia kwa wajumbe wa kanisa, kwa familia, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, vikanisa vidogo, parokia, madhehebu, majimbo, taifa na sasa katika ngazi ya kikanda ambapo kuna mkusanyiko wa muhtasari wake. Kwa hiyo Baba Mtakatifu Francisco aliongeza mchakato wa safari ya sinodi ya kikao kikuu kilichopangwa kufanyika Oktoba 23 hadi 24 ili mashauriano yanayoendelea yaweze kuwa bora na muhimu kwa kanisa katikati ya changamoto zilizopo.
Kwa upande wake, Askofu Kasonde alisema mchakato wa sinodi ni wakati wa neema ambayo Mwenyezi Mungu ametoa kwa njia ya Baba Mtakatifu Francisco, kwamba wakiwa kanisa Katoliki wanapata muda wa kujitambua wao ni nani mbele ya Mungu na watu wengine, muda wa kutafakari mahusiano yao ya ndani ya kanisa na washirika nje ya kanisa, katika madhehebu mbalimbali ya Kikristo na pia makundi mbalimbali ya kidini. Rais wa AMECEA alihitimisha kwa kuwakumbusha wajumbe wote kuwa mkutano huo ulikuwa muhimu kwa sababu ya kuwaleta pamoja. Ni fursa ya kufafanua kwa upya safari yao pamoja ili wasonge pamoja kwa neema ya Mungu wakiongozwa na Roho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na akizungumzia juu ya mkutano huo kati ya vyama hivyo viwili, Askofu Mkuu Martin Kivuva, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Kenya na askofu mkuu wa jimbo kuu la Mombasa, alikuwa na haya ya kusema: tunaunga mkono hasa katika eneo la uinjilishaji na kulisaidia kanisa. Tunaona ni muhimu kuunganisha maeneo ambayo Papa anatutaka tutembee katika mwelekeo huo huo katika safari ya sinodi. Hitimisho la mkutano huo uliozaliwa jijini Nairobi ni wakati mzuri, na tunataka kuendelea na mkutano huo ili kila mwaka tuweze kutatua matembezi yetu katika mwelekeo sawa. Na alihitimisha kuchukua fursa hiyo kuwapongeza waandaaji wa mkutano huo. Naye Sister Agnesi Cecilia Jonas, mkuu wa masista ya Mtakatifu Terezia Mtoto Yesu, ambaye kwa sasa anahudumu kama makamu wa rais wa ACWECA na rais wa chama cha wanawake katika taasisi ya kitawa nchini Malawi, alisema kuwa huo ni mkutano wa kwanza katika historia ya kanisa barani Afrika na ilikuwa ni jambo muhimu la kukutana. Aliongeza kuwa mambo mengine yaliyojadiliwa ni pamoja na taasisi za ndoa, matumizi ya mamlaka katika kanisa, kujiendesha kwa huduma za kikanisa na jinsi ya utandawazi unavyoathiri maisha ya kitawa. Zaidi ya yote yalikuwa ni majadiliano huru na ya uaminifu kati ya maaskofu na mama wakuu. Vilevile Sister Rosaria Sakayombo, rais wa ACWECA na mkuu wa shirika la masista wa Roho Mtakatifu nchini Zambia, pia alishukuru kwamba walikutana na maaskofu ili kujadiliana jinsi ya kufanya kazi pamoja kwa uaminifu katika kanisa bila kumwacha mtu yoyote nyuma. Kwa maana hiyo, watahakikisha kwamba sehemu mbalimbali za jumuiya zao zinatunzwa katika mijadala si ya masista peke yake bali pia mapadre na walei. Sista Kayombo alibainisha wazo lake kwamba ameomba mikutano hiyo ifanyike mara kwa mara kati ya ACWECA na AMECEA ili kujadili masuala yao, kwa sababu hii haijawahi kuwa mtindo hapo awali. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Mungu wetu ni mmoja, Bwana wetu ni mmoja, tutembee pamoja. Kanisa letu nalo ni moja, na sisi ni jumuiya moja, tutembee pamoja. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki umisionari, tutembee pamoja. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki umisionari, tutembee pamoja katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, katika kanisa